Huku janga la corona likizidi kutatiza, kungali na atiati kuhusiana na hatma ya mashindano ya Olimpiki ya Tokyo ambayo yamepangwa kufanywa mwakani. Jiji la Tokyo, Japan, limo katika vitabu vya kumbukumbu kwa Kenya, kwani ndimo ilishiriki Olimpiki kwa mara ya kwanza kama taifa huru miaka 56 iliyopita. Aida Waringa alimhoji Mkenya wa kwanza kushinda medali ya Olimpiki Wilson Kiprugut na kuandaa taarifa ya kihistoria hiyo.
Ni mwaka 1964. Ni uwanja wa kitaifa wa michezo wa Japan. Na Kenya imeshindia medali ya kwanza kama taifa huru.
Mtu wa nini ya Jamaica akaacha sasa kusukuma mimi niende mbele, kukata nakata mimi wa huko mbele. Haya, nikasukuma kidogo tu, sasa kawa sasa loose balance. Sasa mimi ng'ang'ana na kuja kuanguka kwa mguu yangu.
Wilson Kiprugut alinusurika kuanguka na kupata shaba katika mbio za yadi 880 ambazo sasa ni mita 800. Kenya ilishiriki Olimpiki ya kwanza miaka 8 awali jijini Melbourne, Australia, na kisha Roma, Italia mwaka 1960 ikiwa koloni ya Uingereza. Baadaye alishinda dhahabu katika mita 400 na 800 katika michezo ya Afrika mwaka 1965 jijini Brazzaville. Katika michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 66 jijini Kingston, Jamaica, Kiprugut alishinda shaba tena katika yadi 880 baada ya kufanya mazoezi na raia wa Canada Bill Crothers aliyepata fedha.
Namna wanafanya mpaka sasa nikapata kuingia nyumbani 1963, mimi natawala kwa na Nairobi kwa kukimbia 800 meters.
Aliboresha matokeo na kupata fedha katika mita 800 kwenye Olimpiki mwaka 68 Mexico. Alistaafu punde baadaye na kuendelea kuhudumu jeshini, ila baadaye alijiunga na kampuni ya kimataifa. Kuhusiana na uhusiano wake na Kipchoge Keino ambaye anasifika kwa ufanisi katika riadha.
Sasa upande wake ilikuwa na watu wengi ya kusaidia yeye, lakini hapa kwangu hapa ilikuwa mimi peke yangu tu, hakuna mwingine. Ilikuwa nakimbia sana.
Akiwa katika muongo wa 8 duniani, sasa baba huyu wa watoto 9 anaishi kwake Kericho.
Kitu muhimu sana nilikuwa mimi nafunga kula tano, funga tano.
Ndugu zake 6 walifariki. Kiprugut vilevile alifanya mazoezi na marehemu Daniel Rudisha, babake David Rudisha.
Juzi nilipoona mtoto yake nasema mzuri, asante Mwenyezi Mungu ameonyesha nyayo ya baba yake.
Takriban miaka 60 tangu apeperushe bendera ya Kenya katika Olimpiki kwa mara ya kwanza, Kiprugut anaiomba serikali kuwakumbuka mashujaa wake. Aida Warenga, NTV, kaunti ya Kericho.